Saa 7 mvua ilianza kunyesha. Baada ya mvua kunyesha hiyo mida ya saa 7 hadi saa 8 ilikatika. Wakati wa saa 12 za asubuhi mvua ilikuja na pepo kali ambayo ililazimu kila mkaaji kukaa ndani. Wakati kama ilipita mida ya dakika 30 tulianza kusikia mgurumo mzito duniani hapa sijasikia. Mgurumo huo tukautafsiri kila mtu kivyake. Ile dakika za kutoka nje, kila mmoja aje kuangalia nini ambacho kinatokea huko nje. Hakuna aliyefika nje. Mimi mwenyewe na watoto watano nilijikuta nilishakuwa mparsele ya jirani, niko uchi kama vile nilivyozaliwa. Yule jirani yangu alishatupa Mtanganyika, ajui watoto wako wapi. Kuangalia kwenye tulitoka mtoni, unakuja kule juu, watu wako uchi, wengine tayari ni maiti. Kutoka sehemu nilikokuwa mimi kupiga kama miguu miwili, nilikuta maiti tatu zinakufa pale pale. Alafu watu walioumia walikuwa pale karibu yangu, kujua hata sura sikuwa ninaijua. Watu wote wanaharibika, matope, wa kuvunjika miguu. Mimi kutupa macho upande wa pili wa mto, vilio vinajaa Kasaba mzima, hakuna mtu ambaye hakulia. Kasaba inaenda yote na mafuriko, hakuna hata nyumba niliona. Kisha mtoni watu walilia kweli. Kuuliza ni matokeo tu ya waliofariki, hesabu inaendelea tu. Kwa hiyo watu walikufa wengi na wakaumia wengi katika hiyo ajali ambayo tuliipata ya mafuriko ya mto hapa kwetu Kasaba. Familia zilipotea zote, baba na watoto na mama, wengine kubakia baba tu, wengine mtoto mmoja na baba, wengine wote kwenda. Hivyo watu tulibaki, nguo ambazo mnatuona tuko nazo tulisaidiwa na wajirani tu. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi, na viongozi husika, Mungu aendelee kuwabariki kufanya matendo kama na haya, kwa sababu inafariji mioyo yetu sie walioachwa. Government yetu, Mungu awabariki sana, mmetujali. Kasaba ni mjini gani? Ona inakosa hata viti ya kuenea watu, lakini hamkuangalia ile. Mungu aendelee kuwabariki sana. Tunahitaji muendelee kutuunga mkono kwa haya ambayo tumeyaona, tunazidi kushukuru. Niseme mara ngapi? Lakini yote Mungu awabariki. Asante.
Mjambo kwa jumla. Kwa jina naitwa Bibisha ya leo, nataka nitemwenyaje gisi mtoni lifanya. Kweli mimi ilikuwa ni siku ya 4 kuamkia siku ya 5, ilikuwa mida ya saa 12. Ilikuwa ni siku ya 4 kuamkia siku ya 5. Mvua ilinyesha. Gisi mvua ilinyesha, mimi na watoto wangu tulikuwa ndani. Baada tuko pale, nikaona jiwe inaanguka kwenye nyumba. Ilipoanguka pale, mimi nikaamka. Kweli kibambazi kimoja kikaanguka. Mimi nikatoka nje. Nikaona hali ya hewa haikukuwa nzuri zaidi. Nikatoka nje nikavaa kitambaa pamoja na koti. Hapo nikasikia mgurumo mkubwa sana uliotokea. Mgurumo, nikaanza jiuliza, ni avio inakuja kutupiga au ni kitu gani? Nilipotoka pale nikaona upepo mkubwa. Mimi nikasema niingie ndani, pepo inanirudisha. Nilipokuwa niko pale nikaona giza.
Giza kweli ilitanda, hakuna kuona mwingine mwenye kuwa mbele yako. Kilichotoka hapo na ujauzito wangu hakukukuwa namna, vitu vyote vilienda, lakini nilishukuru Mungu kwa familia yangu, watoto walibaki, lakini kwa kile kipindi nilikuwa uchi. Nilipoangalia hivyo, nilipewa bure nguo na wengine. Kisha baada ya kuangalia kule chini, jamani, havina vitu vya kusema. Watoto waliondoka, wanafunzi ambao walikuwa wakisoma hapa pamoja na wamama waliondoka, hakukukua wala jinsi ya kusema. Vijana hivyo hivyo, sijui niseme namna gani. Kweli kwa kuangalia tunasema asante sana kwa kuu viongozi kwa kuja kutuangalia mahali hapa. Mungu azidi kuwabariki sana. Hayo ndiyo yaliyotokea, yaani hakuna la kusema. Asante.